Wewe bonge la kaka, kata kaka, kata, twende kata. Miuno kata kaka kata, miuno kata kaka, wewe kata miuno kaka kata, kata miuno kaka kata. Wewe bonge la kaka.
Hivi kile ni nini? Mbona sielewi?
Ndugu yangu, huwezi kuamini, uchawi ni mbaya sana. Yule uliyemuona pale anakata mangoma ni mchumia tumbo.
Mchumia tumbo? Na imekuwa kuwaje hadi akawa vile?
Sawa, itabidi uende, maana kwa upande wangu mambo yashakuwa ndivyo sivyo. Nitakaporejea utanipatia mrejesho.
Wifi, ulikuwa unapata shida sana kunitambua mimi ni nani. Nimeamua nikusaidie. Nimekuja kukuambia hapa ya kwamba mimi ni mchawi. Halafu kitu ambacho ulikuwa hujui, mimi ndiye niliyemuua wifi yako mkubwa, mke wa kaka yako mkubwa. Bila kusahau, mimi ndiye niliyehusika na kifo cha anti yako. Halafu pia mimi huyo huyo ndiye niliyemuua kaka yako. Sijui umenielewa.
Kwa nani asiyejua? Mbona sisi tunajua toka muda tu. Yaani baba anajua, mimi najua na ndugu zetu wengine wanajua. Ni mume wako tu alikuwa hajui, kwa sababu uliwahi kumtengenezea madawa na ndio maana akawa hajui. Kwa hiyo sina msaada katika hilo.
Ah, unajikuta jeuri, si ndio? Sasa nataka kukwambia, kudhibitisha kwako mimi ni nani ndio mwisho wako wa kuishi. Kwa hiyo unaweza ukasali sala zako za mwisho. Halafu kama kuna usia wowote unaweza ukaniachia, nitawafikishia ndugu zako. Ila kwa ninavyojua huna usia wowote zaidi ya jina lako. Kwa hiyo sina msaada na wewe.
Ni kweli sina chochote kile cha kuwaachia ndugu zangu. Kwa hiyo fanya tu ulichokusudia. Anajikuta keki kumbe andazi. Hamna lolote.
Vua viatu. Kanyaga hapo. Toa.
Hili shati hili litamaliza matatizo. Kaa hapa hapa unisubiri.
Sawa mtaalamu, mimi ninakusubiri.
Kaka, itakubidi ukae hapa ndani ya siku 7 ili tuweze kukurudisha tena kwenye uso wa dunia. Lakini pia ili kuficha mwili wako watu wabaya wasikupate. Haya ni maagizo kutoka kwa baba.
Haya sasa, nipe hilo shati. Ndo lenyewe.
Mtaalamu, mbona umenyofoa nywele zangu?
Tulia upate tiba.
Sawa. Vipi kuhusu dawa? Au ndo kama ulivyosema nizijie kesho?
Ndiyo, wewe ondoka, tarudi kesho.
Inachekesha. Jamani. Ndio alikuwa anajifanya mchache. Jamani, si unataka kuniua wewe? Hawa wenzio wako wapi waje kupata msaada? Maana nimeenda huko mpaka nimerudi. Huko hapo hapo. Ah, wifi yangu huyo. Mrs. Mijo. Au sio? Unaonekana umetoka mbali sana wifi yangu. Tena unakuja kwa kukimbia. Huko ulikotoka sio kwema. Kimetokea nini?
Wewe usijifanye haujui kilichotokea. Sawa? Halafu umepaa ili wahi kufika uje unitishe? Sitishiki na lolote. Hiki ni chuma cha Mjerumani. Kingine kaa ukilijua kutangulia sio kufika. Umeona?
Nakupa siku 7. Siku 7 ili hutoliona tena. Sijui umenielewa.
Umesema umenipa siku ngapi? 7 eh? Sasa nianze kuhesabu kuanzia leo au kesho, ili nijue Jumamosi, Jumapili nitakufa au?
Unalingia uchawi wa baba yako, si ndio? Unadhani baba yako anaweza kuja kukusaidia hapa? Eh? Ulilinjiru havi osogo. Ta nkulonjele chintu alino lyono lilidulila kuno liligwila kuno lyo likulamula mba neze sinili mwana wa kidodomia, neze sinili mwana wa kidodomia. Ulibahana nene nilibahana agano.
Asa hata leo linatoka hivi linaenda hivi, kwani kuna haja gani? Si nitakufa baada ya siku 7 jamani. Ah.
Vipi? Na mbona upo tumbo wazi? Na nani kakuruhusu kutoka nyumbani?
Mtaalamu, si ni wewe kabisa umekuja umenikuta nimekaa pale mlangoni, ukaniambia kwamba nivue shati na umenyofoa na unywele wangu. Iweje unaniuliza nani ameniambia nivue shati na kuniruhusu kutoka nyumbani?
Mama yangu, huyo sio mimi.
Hili shati ndilo ulikuwa unalinga nalo sana wewe. Kiko wapi? Kiko wapi? Ni mwendo wa kukumwagia upupu pwa pwa. Hapo linanuka.